Na we jaribu kuwaza tu kwa jinsi ya kawaida, wakati wote ambako shetani kapewa nafasi, iwe ni kwenye familia, damu itamwagika kabisa. Iwe ni kwenye nchi, damu itamwagika. Iwe ni kwenye kanisa, damu itamwagika. Amani itaondoka, furaha itaondoka, machozi yatazaliwa, misiba itakuwepo kabisa, misiba itakuwepo, misiba itakuweko huko ndani. Na mtashangaa tu kwamba mnaishi ndani ya familia, mnaishi ndani ya kikundi, mnaishi ndani ya ushirika, kuna amani. Mimi nimekaa kwenye vituo vingine ambavyo nimetumwa kwenda kutumika, ni vituo ambavyo nakuta vinawaka moto, vinawaka moto, vinawaka moto. Na tukiishi kwenye hayo majira tunakuta muda mwingi tunatumia muda mwingi kwenye vikao vya usuluhishi, vikao vya matengenezo, na unajikuta hata vitu haviendi, mtakaa, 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 na amani haipo, furaha haipo. Hata unapoenda kwenye ibada unaona ni mzigo mkubwa ambao uko huko ndani. Kwa nini wakati wa vita si wakati wa ujenzi?